Yes, ila kubwa narudi kule kule kwenye kusema make plan, jiamini katika wewe, usiwe na haraka ya kupata vitu kwa kutumia shortcut. Jipe muda, miaka miwili mitatu minne, kama itachelewa basi itafika tu, si unanielewa? Yes.
Lakini kutokana na stori unazosikia, kwa mfano umekaa Dar es Salaam, unasikia fulani anaendesha gari amejenga nyumba kupitia labda kujiuza na vitu kama hivyo.
So
Sasa na mtu dada wa huko anatokea kufanya kitu kama hicho. Yaani anasikia tu lakini hajakaa naye, hajawahi mshuhudia hivyo. Yeye anasikia tu fulani, hii kazi ya kufanya hivi na hivi ni kwa gari amejenga na vitu kama hivyo.
Na asilimia kubwa imeharibu wengi, ndo mabinti tulionao, yani kama age yangu hii, wapo wengi, yani wapo wengi wana imani hiyo kwamba kupitia kupata tajiri mmoja hivi au kupata ni kuunganishwa na mtu fulani au kutumia mwili wako, sio kujiuza, si ndio hivyo kujiuza, sijui una kuuza mwili utapata iPhone, utapata gari, utapata nguo, utapendeza.
Kujiuza. Kuuza mwili. Nguo.
Nani nini, wewe sema, naomba nitasema ukweli. Ni kweli watu wengi wanafanya hivyo, asilimia kubwa, na kweli na maisha yanabadilika, lakini sio kwa kila mtu. Hivyo vitu sio kwa kila mtu, ni kama bahati tu.
Bahati fulani.
Kuna mwingine kwa akaza akajiingiza na maisha ndio kama ametoboa yani.
Mwingine akasota.
Yeah, lakini kuna mwingine ukasota. Sasa tuangalie pia na tunapotoka, nature zetu, familia zetu, watu tulionao nyuma. Unapokuwa unafanya kitu au maamuzi fulani, hebu fikiria na waliopo nyuma yako, watachukuliaje, wataona vipi?
Sana.
Lakini pia mimi kumbuka, yani swala msingi nature ya watu wa Mara na Tarime hatushangilii hivyo vitu yani.
Hatupendi.
Hatupendi. Yani hata mtoto wa kike ukifanya vitu sijui mara mwanaume huyu yule, mara huko kule, mara sometimes tuangalie jamani na tunapotoka. Amna. I'm single.
Uko nini?
Yeah.
Sijasikia hiyo. Kwamba uko single, serious.
Okay, na tena wana kwenye kutaja vipengele. Kwenye vipengele cha kwanza mwanamume mwenye hofu na Mungu. Kwa kipengele cha hofu na Mungu inamaanisha kwamba anaweza kuwa hata na huruma na wewe kwenye jambo, yani hata kama ni kautu fulani hivi, yes, anakuwa anakumbuka anakuonea huruma kwa jambo fulani. Yani ukiwa na huruma na Mungu kuna mambo fulani tu lazima utajikuta tu level yake isiyo ile sana kipasta pasta, lakini at least awe na ile hofu ya Mungu.
Ile neno lako 50 kwa 50.
Yeah. Ukiacha hivyo pia mtafutaji ambaye kidogo ameshapiga hatua, awe na pesa, lakini pesa isiwe ile sana.
Awe na pesa. Support
Unajua, nikwambie kitu kwenye reality ya maisha bana, watu tunazoea kitu kimoja. Mimi naonaga na shauri hata pia napokaga na watu wangu wa karibu, tunapiga story mbili tatu, naambiaga jitahidini sana kama unataka kuishi na mwanamke muda mrefu, binti, kwangu mimi tu, lakini so silazimishi mtu, lakini kwangu mimi ninavyoelewa, jitahidi basi at least kidogo awe amekuzidi, yani wewe mwanaume uwe umemzidi kipato, hata kwenye lifestyle yako umemzidi, hata kama ni 1%, yeye ana shilingi 100, wewe na 200 basi.
umzidi Kwa mwanaume
Kwa mwanaume hakikisha mwanamke yani mwanamke yuko chini yako kwenye kipato, yani mwanaume wewe akikuzidi ndio ile, yes, wanasema hisia huisha, yani hisia waga hazidumu, na wengi tunaendeshwaga na zile na nisema nini hulka zile nini zinaitwaje, kama ile mahusiano yale mwanzo mwanzoni, kupenda text text nyingi nini, munkari zile ndio tunaendesha nazo.
zidi kipato. Na hivi akikuzidi ndio yanatokea yale yale. Munkari fulani. Baada ya hapo
Kwa sababu tofauti na mahusiano, maisha lazima yaendelee, kuna kula, kuna kujenga familia, nyumba, tulipe kodi, tutembee, na sasa hivi maisha yanazidi kuwa magumu, yanazidi kupanda. Sina, yes, tutoke out kufanya nini?
tutoke out.
Kwa hiyo out of that pia mwanaume mwenye mindset, mwenye akili ya kuwaza, kufikiria, kutatua jambo.
Okay.
Ehe. Kingine nadhani vikubwa vingine tutaelekezana, tunafundishana tu.
So sasa hivi unaye kweli uko single?
Amna, kwenye bracket tu hapo.
Single 20.
50-50.
50-50 imekuwa kubwa. Na hauna mtoto?
Hapana.
Yupo single jamani. Kwa hiyo hapo sasa vipengele vimeshataja. Nafikiri sasa ni wewe tu, matajiri watajua namna ya kufanya. Mimi nataka tumalizie kwa kitu cha.